Yeye anaitwa Konde Boy Harmonize, hajachoka kabisa kumchokonoa Diamond Platnumz. Mara ya mwisho tunakumbuka alienda sawa na Zuchu, lakini kidogo vitu vikaja kama vikabounce hivi, ile vita kama ilitoa sare hivi, sikumbuki uzuri, lakini bado Konde hajaishia hapo. Sasa hivi vita hii anaihamishia kwa Mbosso Khan. Diamond Platnumz pia inamshangaza sana kwa hizi mambo ambazo Harmonize ameendelea kuzifanya. Kuna washikaji wanasema anachokifanya Konde ni kama amekubali yaishi, yani mimi ngoja nipambane na hawa madogo huku, alafu wewe mwamba uko juu, embo endelea kupigana. Yani kama sitakuweza hivi sasa hivi, kwa sababu tunakumbuka kile ambacho alikifanya Harmonize siku ambayo Zuchu alitujuza kuwa anakwenda kuachia ngoma yake siku ya Ijumaa ambayo ilikuwa ni tarehe 30 kama nitakuwa sikosei kwa kumbukumbu zangu nzuri. Baadaye Harmonize pia akaja kutujuza kwamba hiyo hiyo siku na yeye anakwenda kuachia ngoma, na cha zaidi ni kwamba Zuchu baadaye akaja kutujuza kwamba atakwenda kuachia double release. Hiyo time Harmonize alitujuza kwamba ataachia ngoma moja, na yeye baadaye akaja kutujuza kwamba atakuja kuachia double release ngoma mbili kwa hiyo siku. So ilikuwa ni kama anageza ama kama anahitaji kumkomoa Zuchu hivi kwa kile ambacho alikifanya. Mwisho wa siku wa Bongo akasema sawa, ngoja tujifanye hatujaona hii hapa, tusubiri hiyo siku ifike, mziki mzuri utaongea. Na hiyo siku ndio Zuchu alikuja kuachia ngoma yake inaitwa Kwikwi na nyingine ilikuwa inaitwa Love nafikiri kama sikosei, lakini ni ngoma ambayo yuko na Adekunle mle ndani, moja kati ya ngoma poa sana. Kama nimepuyanga kupitia jina la ngoma utanipanga pia hapo nyuma, lakini nakumbuka vizuri hiyo time watu walisema pia kwamba Konde bwana, unachokifanya ni kama unajishusha, wengine wakasema upo sawa, kila mtu anazungumza na kwake. So kupitia hii story ya leo pia unaweza kuniandikia ujumbe wako na ukaniambia kipi ni kipi kwa upande wako anachokifanya Jeshi. Je, ni kweli bro anageza ama ni ratiba zake zilikuwa zimekaa hivyo, ni mambo za kugongana tu kwa time, ama unahisi kuna kitu Harmonize anakifanya ambacho hakiko sawa? Na kama kiko sawa pia itakuwa vizuri kama utanijuza kwamba mbona fresh tu, haina madhara kiafya hiyo, na inafaa kufanyika pia kwa wasanii wa Bongo Tanzania. Bana, vita imejirudia, kile ambacho alikifanya Harmonize kwa Zuchu leo tena anakifanya kwa Mbosso Khan. Bana, Mbosso Khan alitujuza jana kwa kupitia Instagram yake kama ambavyo alifanya Zuchu, so kwamba tarehe 28 ya mwezi huu wa 10 anakwenda kuachia video yake na ngoma yake mpya ambayo tumekuwa tukipata nafasi pia ya kuiona sana. No, hiyo ni EP yake kumrazi. Ni siku ambayo Mbosso ametangaza kuachia EP yake tarehe 28, na yeye pia ametangaza tarehe hiyo hiyo Harmonize kwamba anakwenda kuachia inaitwa Metaphors. Nafikiri ni albamu ya Harmonize kama nitakuwa sikosei, anaiachia hiyo tarehe 28. So huku tunaenjoy na EP, huku tunaenjoy na mzigo mzito kutoka kwa Makonde. Tutachagua sisi kama hatujui ama tunajua, lakini hivi ndivyo Harmonize ameamua kufanya. Hiyo tarehe 28 moto unawaka kwa upande wa WCB, lakini pia bosi wa Konde Gang anakwenda kufanya vitu vyake kama kawaida. Sasa cha ajabu ni kwamba, ama utofauti ni upi? Ni kwamba baada ya Mbosso kutangaza imepita time kidogo, baada ya dakika kama 41 hivi kuisha, akaja Harmonize pia kutangaza kwamba tarehe 28 ya mwezi wa 10 kama alivyofanya Mbosso baada ya kutujuza kwamba tarehe 28 ya mwezi huu wa 10 anakwenda kufanya maajabu. So Harmonize pia ametujuza hivyo kwamba tarehe 28 ya mwezi huu wa 10 anakwenda kufanya vitu vyake. Itakuwa ni siku ya Ijumaa. Nikujuze tu kwamba hapo ndio kila kitu kitakuwa kiko hadharani kwa upande wa Mbosso Khan, lakini pia kwa upande wa Konde Boy ambapo tutaenjoy na mziki mzuri. Siku itakuwa ni siku ya miziki duniani kwa sababu nafikiri Harmonize anaachia hiyo hapo albamu yake ambayo alitujuza kwamba kama Young African wangeshinda ile siku ambapo walikwenda kupigwa kipigo kikali pande za Sudan, angeachia ngoma yake, albamu yake, na ikashindikana kwa sababu Yanga walishindwa kutoka na ushindi. So aliahirisha, hakutangaza tarehe nyingine zaidi. Ameitangaza jana kwamba tarehe 28 mwezi wa 10 anakwenda kufanya maajabu hayo hapo, siku ambayo Mbosso Khan pia anafanya maajabu hayo hapo. Cha msingi utachagua uende wapi, unakwenda kwa Platnumz ama unakwenda kwa Konde, kwenda kwenye lebo ipi kuenjoy na mziki mzuri. So tuendelee kusubiri bana bana, kwa sababu kila mtu ana njia zake za kupita nazo. Ni kama Konde ameona hawezi kutembea peke yake, yani kwa nini nifanye maybe Jumamosi baada ya Mbosso, au nifanyie before hata Alhamisi? Hapana, ngoja kwanza tufanyie Ijumaa. Eh bana, so kesi mimi nimekujuza kile ambacho wote utakao kifahamu. Endelea kuitizama, inaitwa Hot Chamber, anaitwa Mbosso, yuko na Konde Boy kwenye hii vita mpya. So endelea kuitizama Hot Chamber. See you next time.